Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 28 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mwenzi wa Kiungu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 28 na ile aya ya 20. Neno la Mungu linasema, mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Tunashuhudia katika miili yetu kufa kwa Bwana Yesu, ambao ni uzima na wokovu na haki kwetu. Popote tunapoenda, kuna kumbukumbu ya yule aliye mpendwa wetu. Tunakaa ndani ya Kristo kwa imani hai. Yeye anakaa ndani ya mioyo yetu kwa jinsi kila mtu binafsi anavyoitumia imani. Tunao ushirika wa uwepo wa Mungu. Na pale tunapotambua uwepo huu, mawazo yetu yanatekwa kwa Yesu Kristo. Mazoea yetu ya kiroho yanafuatana na uwazi wa hisia zetu kuhusu ushirika huu. Henoko alitembea na Mungu kwa jinsi hii, na Kristo anakaa mioyoni mwetu kwa imani, wakati tutakapofikiria anachomaanisha kwetu na ni kazi gani ametenda kwa ajili yetu katika mpango wa ukombozi. Tunafurahi kabisa kwa kukuza hisia ya zawadi hii kubwa ya Mungu kwa ulimwengu wetu na kwetu sisi binafsi. Mawazo haya yana mamlaka ya kuongoza tabia yote. Nataka kutia akilini mwako fikra kwamba unaweza kuwa na mwenzi wa kiungu pamoja nawe daima ikiwa utapenda. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Akili inapofikiri sana juu ya Kristo, tabia inafanywa kufanana na mfano wa kiungu. Mawazo yanaenea hisia ya wema wake, upendo wake. Tunatafakari tabia yake, na hivyo yuko katika mawazo yetu yote. Upendo wake unatuzunguka. Ikiwa tutatazama jua hata mara moja, ikiwa katika utukufu wake wa meridian, tunapogeuza macho yetu, sura ya jua itaonekana katika kila kitu ambacho tutakiangalia. Hivyo ndivyo ilivyo tunapomtazama Yesu. Kila kitu tunachokiangalia kinaakisi sura yake, jua la haki. Hatuwezi kuona kitu kingine chochote au kuzungumza juu ya kitu kingine chochote. Sura yake inapigwa chapa juu ya jicho la roho, nayo inaathiri kila sehemu ya maisha yetu ya kila siku, ikilainisha na kutiisha asili yetu yote. Kwa kutazama tunafananishwa na mfano wa kiungu, hata mfano wa Kristo. Kwa wote tunaoshirikiana nao, tunaakisi miali inayong'aa na ya furaha ya haki yake. Tumebadilishwa kufanana na tabia, kwa kuwa moyo, roho, akili vinaangaziwa na kuakisi kwa yeye aliyetupenda na kujitoa kwa ajili yetu. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, ni lini leo nitatenga muda kwa ajili ya kumtazama Yesu kwa mfululizo? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.